Mmoja kati ya maafisa waliouawa katika shambulizi la Kapenguria amezikwa. Familia ya Cornelius Rono inasema kuwa ilipokea taarifa za kifo chake kwa mshangao na sasa inataka serikali kuifidia. Nick Wambua na taarifa hiyo.
Cornelius Rono ni miongoni mwa askari waliouawa huko Kapenguria hivi majuzi, na leo alizikwa katika hafla iliyojawa majonzi.
Alikuwa like ananipea motivation ya kusoma, yeah, and he was there for me.
Alikuwa amepanga mingi. Hata hiyo Friday alikuwa ananiambia nitatumana pesa. Tulikuwa na kazi hapo. Nasema sasa mama, Friday nitatuma pesa.
Viatu hivi pamoja na kofia yake vikawekwa juu ya jeneza lake kama ishara ya huduma kwa umma. Familia yake ilipokea taarifa za shambulizi la Kapenguria kupitia kwa redio, na walipomtafuta wakatambua kuwa ni miongoni mwa maafisa 7 waliouawa.
They are talking of there was some information from the intelligence agencies that there was likelihood to be some terror attack in that place. Now you're wondering if that information was in the domain of the commanders, what action did they do?
Familia yake sasa inasema inasubiri fidia kwa sababu Rono alifia kazini, wenzake watazikwa wiki ijayo. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.